Wakati hali ikiwa si shwari kwa kipa namba moja wa Yanga Djigui Diarra kutokana na kufungwa mabao mepesi hivi karibuni yanayoonekana yanatokana makosa binafsi, kocha aliyekuwa akimnoa ndani ya timu hiyo ameomba kuondoka. Kocha huyo anayemnoa Diarra na makipa wengine katika kikosi cha Yanga, Alaa Meskini raia wa Morocco, ameuomba uongozi kumvunjia mkataba wa kuendelea kuinoa timu hiyo kutokana na sababu alizozitaja. Vyanzo vya ndani ya klabu ya Yanga vinataja kuwa sababu za kifamilia ndiyo chanzo cha kuondoka kwa kocha huyo, na inatajwa kuwa atajiunga na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Kabla ya Diarra kuyumba hivi karibuni, kipa huyo wa kimataifa kutoka Mali alikuwa na misimu mitatu mfululizo iliyopita ya mafanikio, ikiwamo kutwaa tuzo mbili za kipa bora wa ligi kuu na moja ya kombe la shirikisho. Makali ya Djigui Diarra yameonekana kupungua tofauti na alivyoanza msimu wa 2021-2022 alipotua Yanga akitokea Stade Malien ya Mali, ambapo msimu huo alitwaa tuzo ya kipa bora na kurudia tena 2022-2023 akibeba tuzo ya kipa bora wa ligi kuu bara, na msimu uliopita alinyakua tuzo ya kipa bora kombe la shirikisho. Hata hivyo, wakati kipa huyo akijitafuta huku akiacha maswali mengi kwa mashabiki waliofikia hatua ya kumbatiza jina la Screen Protector, taarifa kutoka ndani ya Yanga zinabainisha kocha Meskini tayari ameandika barua ya kuvunja mkataba huku uongozi wa klabu hiyo ukiridhia. Mtoa taarifa huyo ameenda mbali zaidi na kutaja sababu ya kocha huyo kufikia uamuzi huo ni kuwa anataka kuwa karibu na familia yake iliyopo Rabat nchini Morocco. Kocha Alaa Meskini ameomba kuvunja mkataba na uongozi umeridhia kutokana na sababu alizozitaja ambazo ni kuhitaji kuwa karibu na familia yake huko kwao Morocco. Amesema kwa sasa mama yake anaumwa na hakuna wa kumuuguza, anataka awe karibu naye, ukizingatia kwamba hivi karibuni alifiwa na baba yake mzazi, kilisema chanzo hicho. Kocha Meskini alijiunga na Yanga Agosti 2023 wakati wa kocha Miguel Gamondi. Hadi anaondoka Yanga tayari amefanya kazi na makocha watatu tofauti. Mbali na Gamondi, kocha Meskini amefanya kazi na Sead Ramovic raia wa Ujerumani ambaye ameondoka siku chache zilizopita, na Miloud Hamdi ambaye amejiunga na Yanga hivi karibuni, na hadi anaondoka alikuwa amebakiza mkataba wa miezi minne kabla ya kumalizika Juni 2025, huku Yanga ikiwa imecheza mechi 20 za ligi kuu bara msimu huu ikifungwa mabao 9 na kimataifa iliruhusu 6 katika mechi 8 zikiwemo za raundi ya awali na zile za makundi katika ligi ya mabingwa Afrika.